Kujenga sawa sawa kuliko kujenga ukuta.
Tukitoka Embu tuelekee kaunti ya Tana River ambapo baadhi ya waathiriwa wa mafuriko kwenye kaunti ya Tana River wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Minjila wamepinga hatua ya serikali ya kaunti kutaka kuwahamisha kutoka ardhi hiyo ya serikali. Waathiriwa hao kutoka vijiji vya Danisa na Onkolde walivyofunikwa na mafuriko wamedai kwamba serikali ya kaunti imesitisha huduma za usambazaji wa maji katika kambi hiyo kama njia mojawapo ya kuwalazimisha kuhama. Waathiriwa hao sasa wanasema wanaishi kwa hofu ya kutojua ni lini watalazimishwa kuondoka kwenye kambi hizo.
Je, rudi. Unakumbuka ile wakina Ali?
Vita ya maji ndio ametuleta hapa, lakini hapa kaunti ametunyanyasa, ametuma watu kwetu juzi, amesema ardhi hiyo sio yenu.
Juzi tulihama tukarudi, tukahama tukarudi. Serikali wanatusaidia, mara ya kwanza walijaribu kutusaidia, lakini sasa kufika hapa, mimi kwa maoni yangu hatuwezi tukarudi kule tena.
Tunaambiwa tuhame ama tunaambiwa tusijenge. Sasa inatukumba tukifikiria bado sisi tunasema ardhi bado tuna uwezo wa kukaa, na mwingine anaanza kututoa kutuambia tuondoke penye ilikuwa tumetoka.
Amepata mara mbili mara tatu kutoka county government, amekata, amesema hii maji ina kolera. Mpaka saa hii maji hayajaletewa na mtu yoyote. Hivi saa hii tuko na wiki 2 bado watabusa hajakuja mpaka saa hii.
Hii watu wanaumia, watoto wanaumia, kina mama wanaumia, hawana hata mahali pa kulala, wanalala chini mchanga kama ng'ombe.
Governor Tana River hajulikani hata yuko wapi. Dhadho Gaddafi Godana, mimi nakuambia kama ndugu yako, mahali uko kuja saidia hii watu wako na shida sana.
Hatujui kama tunaishi hapa tena na hama hatujui, lakini kitu haraka ni chakula na neti, ni maji ya dawa ya maji. Hapo ndio natoka mimi.